Sisi wilaya Magu tumeamua kufanya usafi kwenye eneo la makaburi, eneo ambalo wananchi wote linafikika hapa. Tumeamua liwe safi, na huu ni mwendelezo wa siku zote kuliweka eneo hili kuwa safi, na kila Jumamosi tutajitahidi kadri namna ambavyo tutajipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha eneo hili, lakini na maeneo tunayoishi sisi na tunaofanyia kazi. Na hii itaondoa pia hata watu wenye nia ovu ya kuja kwenye vichaka vilivyokuwepo hapa kuja kupumzika na kuanza kufikiria mambo yasiyofaa. Tunataka tupaweke hapa pakiwa salama. Anayepita barabarani anaona eneo hili. Kwa hiyo haya yote yanapelekea sisi kuungana madhehebu yote, lakini viongozi wote. Leo hii tumegawanyika, lakini tungekuwa na mbunge, lakini mwakilishi wa mbunge yuko hapa, mbunge wetu wa jimbo hapa Kiswaga. Tunataka kuonyesha wananchi tuwe na mshikamano kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaheshimiwa. Na baadhi ya watu ambao hapa karibuni mlisikia wamekuja katika maeneo haya, kwa sababu makaburi haya yametengenezwa kwa namna tofauti. Kuna watu wamemwaga zege juu ikiwa wameambatanisha na nondo. Kwa hiyo kuna watu wahalifu wamekuja kudhani kwamba wanajipatia fedha kwa kwenda kuuza chuma chakavu. Na sasa tumewabaini, tumeshawakamata na wako kwenye mkono wa sheria, na hao wanashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina shaka kwamba sheria na taratibu zitasimama juu yao ili kukomesha tukio ambalo limejitokeza hili. Na yoyote ambaye anadhani kwamba anaweza kujaribu eneo hili halina mwenyewe, eneo hili ni la kwetu, ni la wananchi, ardhi yote ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo maana niko hapa na timu yangu yote, kamati ya usalama, wakuu wa idara, wananchi wote ndio sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tulinde hapa. Yoyote atakayeonekana ana nia ovu, akijulikana, watuambie, watupe taarifa, tutashughulika naye ili dunia ijue kwamba kati ya maeneo ambayo ni bora na ni muhimu yanapaswa kuheshimiwa ni hapa kwenye makaburi.
Kumekuwa na matendo maovu ambayo yamekuwa yakifanyika hapa, hasa kwa baadhi yetu kuchukua nondo ambazo zimetumika katika kutengeneza makaburi haya, pengine misalaba, wanachukua na wanaenda kuuza kama vyuma chakavu. Kitendo hiki tunakikemea na ni kitendo kiovu sana. Ni mtu anajitafutia laana. Unapoharibu nyumba ya mwenzako ambaye amelala hapa, amekufa, amefariki, alafu nao anakuja kuharibu, hii ni laana. Na tunaendelea kusisitiza na kukemea kitendo hiki kibovu na kiovu. Watu waendelee kuwa na maadili, lakini pia waogope sehemu hii na kuheshimu zaidi kwamba kuna wenzetu wamelala mahali hapa.
Na vitu ambavyo vimejitokeza kwenye haya makaburi, kuna vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kuna hawa watu ambao wamekuwa hawana kazi, wanatafuta nondo, wanakuja misalaba ile wanachukua kwa ajili ya kwenda kuuza. Lakini jambo kubwa baya ambalo ndilo tunalolikemea sana, hasa sisi viongozi wa dini, ni kitendo cha kufukua kaburi kwa ajili ya kutoa, nafikiri ni kama mifupa au viungo, kuna vitu vinachukuliwa. Hizi ni imani za kishirikina. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hata mkuu wetu wa wilaya amekemea sana jambo hili, na sisi tumesimama kukemea sana, na tunazunguka kila mahali kutafuta mahali ambapo pana waganga wa kienyeji, watu ambao tunaamini ya kwamba wanashiriki kuwashinikiza watu, kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki. Jambo hili tunalikemea na tunaendelea kuwatafuta, tunawaelimisha kwa ajili ya kulijua neno la Mungu waweze kuishi sawasawa na neno la Mungu. Hii ni kazi ambayo tunaifanya na tunaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Magu inakuwa safi na salama, haya mambo yote yaweze kukatika, na tunamwamini Mungu mpaka sasa hivi kuna hatua kubwa ambayo imefanyika.
Lakini kazi hii ameihamasisha mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya huyu anatakiwa pongezi kubwa kwa kufanya jambo kama hili, kukusanya Waislamu, kukusanya watu wa madhehebu mbalimbali kuja katika eneo hili. Mimi kama shekhe wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya amani sijaona jambo kama hili katika madC waliopita. Huyu ni DC wa 17. DC wa kwanza Magu alikuwa ni Ana Abdalla. Huyu ni DC wa 17. Lakini katika DC wa 17 huyu bwana Kali kafanya jambo ambalo litakuwa ni la kihistoria katika wilaya yetu hii ya Magu. Ni jambo zito, ni jambo zuri. Lakini bil asfi shadidi, kwa masikitiko makubwa sana ni kuwaona ndugu zetu watu kama sisi binadamu wanaenda kinyume na maagizo sahihi ya Mungu.
Wanakuja wanadiriki kuja makaburini, watu wamelala makaburini, wanafukua. Unaona, ni jambo ambalo ni kinyume na sheria ya nchi hii na ni kinyume na sheria ya dini ya Kiislamu. Sisi Waislamu katika upande wetu wa Kiislamu, kaburi huwa inafukuliwa kwa mambo manne. Kama mtu tumemzika sisi upande wa Kiislamu akuelekezwa kibla, basi huyo tutakuja tumfukue tumuelekeze kibla. Kama tutazika mtu akadondosha mali yake pale na ikatambulika kwamba akadondosha simu au pesa yake, hilo litasababisha sisi kama Waislamu tufukue kaburi tuchukue mali hiyo. Jambo la tatu, ikibainika kwamba kuna mwanamke amezikwa lakini ana mimba, inawezekana mimba iko hai, tukawa na wasiwasi hilo katika upande wa Waislamu inatakiwa kwamba sisi tukamfukue tukaangalie kwamba yule mtoto aliyepo tumboni yuko hai. Hilo ndio linasababisha hayo mambo kama hayo nimetaja yanasababisha kwamba kaburi ifukuliwe, si kinyume na vingine.